Hajatoa hata moja, ni muongo na kampuni yake.
Naona sasa hivi wewe tulia basi pale. Naona sasa hivi wewe umekuwa unapokea deal nyingi sana. Una lipi la kumwambia? Naye utamuita umpe naye kidogo
Tungeweza kusema labda hizi Pampers na nepi ambazo anapewa mtoto wangu Ruby, tungempa mtoto wa Mwijaku kidogo na yeye aweze kushine kwenye dunia, lakini ukija kuangalia unaweza ukakuta tunaua na biashara yetu ya Kids City Shopping, kwa sababu kufua nako ni shughuli. Mtoto na nepi imebadilika rangi, imekuwa rangi ya dhahabu na wakati ilikuwa nyeupe. So hawa wenyewe wanaangalia nani yuko smart na nini ili brand yao iweze kwenda kuweza kusogea, au sio bwana? So kila mtoto tu utampa mtu hawezi kutunza vitu vizuri. Hawa wanatoa vitu mbalimbali hapa, vitu vya kunyonyea watoto. Kama mtu kama Msecho anapewa vitu vya mtoto kunyonya, anaenda kunyonya yeye, anazidi kunenepa. Ni matatizo. So lazima hawa wanaangalia ni nani wanaweza kumpa vitu. So kwa upande wangu mimi niwaambie ni wazi, kwa sasa hivi upepo ni wangu, au sio bwana? Na mimi ndo naenda nao na uhakikishia hawa Kids City Shopping tutalitangaza duka lao na tutahakikisha wanaona utofauti walipokuwa na watu wengine, watoto wengine, na this time. Nadhani hapa leo ndo mnakuja kusikia kwamba bana fulani alikuwa mtoto wake yuko hivi. Uongo au naongopa jamani? Sasa mimi nitawaonyesheni kwamba ili duka mtoto wangu ni la kwake. Au sio bana? Mtamchoka mtoto wangu, ni kila wiki tuko hapo kujigaragaza.
Mimi nikuja hapa ili nikushauri kwamba Mungu sio punguza dunia. Sasa nafika hapa nashangaa, Baba Levo, Baba Levo. Sasa nashangaa, mimi nilijua mzee.
Unajua kila siku zinavyozidi kwenda, maisha yanavyozidi kuwa magumu, ndo watu wanazidi kueuka. Sasa umeona kama ngoja, umeona kama nadhani unaona kabisa kama ni mwehu.
Sasa nimefika hapa ndo nashangaa, Baba Sele, mimi nilijua Baba Sele.
Sasa mtu kama ni mtu mwehu anakuja kuvamia place, na mwehu anaweza kanenepa
Kesi ya Vunja imeishia wapi?
Bonge, mwehu bonge.
Kesi ya Vunja Bei imeishia wapi? Kwa sababu tulisikia kuna stori za mahakamani, Tila alikuja akasema anataka prove kwamba sio kweli. Sio mtu ambaye uliwasiliana naye.
Mimi niseme wazi, mimi nikiongea kitu kuhusiana na mtu fulani, ujue nina uhakika na kile ninachokisema. Kusema si nitaenda polisi, si nitaenda mahakamani, ni mtu kutaka kujipikirisha tu, au sio bana? Mtu akitaka kujipikirisha, unaona huu ni muhaho, unabakia unasema bana, ndugu yangu apata muhaho, ahaha. Kwa sababu ukija kuangalia kiuhalisia kabisa, mimi nilichokizungumza ndicho kilipo. Na sasa hivi mambo ya simu, kuna mambo ya TCRA na nini, ukibisha TCRA wanakuletea sauti na kila kitu, tena ikiwa smooth imenyooshwa kwamba bana ni wewe, au sio bana? So all in all, me, I don't need to talk about that situation. Na kuhusiana na brother Vunja, au sio bana, mimi nishatoa cha kwangu cha moyoni. Sasa ni yeye amechukia au yuko peace, tunafanya kazi.
Tena.
Kila mtu anaonekana na passion yake alionayo, ataangalia ni sehemu gani ambapo yeye mlengo wake unakuwa ni mwepesi kuweza kutoka. Kuna mtu mwingine kwenye mziki, kwanza mziki ni mgumu kuliko siasa. Mziki, sema siasa ina fitna kuliko mziki, lakini mziki, yani leo peke yake hapa nikikuonesha message ni zaidi ya 3,000 za wasanii wadogo, nisaidie, nisaidie. Mtu atasaidia wote. Mimi mwenyewe niko nasaidiwa na Diamond, nibebe na mizigo mingine. Hawa kina Oti na Snopa niko natafuta namna ya kuwafukuza kwa sababu ni mzigo mzito unajitwisha. So nije nisaidie na wengine nitawatoa. So that is nikwambie tu wazi ni kwamba kila mtu ataangalia mlengo wake, lakini kila kitu kinahitaji uvumilivu. Uwe mvumilivu, uwe na hekima, busara, sawa, na akili yako ufocus kwenye hicho kitu unachokifanya, unatoboa, unaenda.
Baba Levo, tuliona Hamisa aliandika ujumbe mrefu sana.
Hamisa ni shemeji yangu na nishamuomba radhi anisamee sana. Ni shemeji yangu, atanisababisha nifukuzwe kazi Wasafi. Sitaki swali la Hamisa.
Twende hapo pale. Ulisema kwamba tulia basi, wewe unauliza maswali mzee, muda ni
Sasa mnaenda kuandika nini?
Ulisema umeshindwa kuja na mwanao hapa kutokana hajatimiza 40.
Yeah. Ni kweli.
Nataka tufahamu kutimiza 40, je, tutarajie kumuona hapa akija na akiwa anafanya huduma?
Ni matarajio yangu kufanya 40 kwa mara ya kwanza ya mtoto wangu. Nitaka nifanye 40 kwa ajili ya mtoto wangu na yeye kumtoa nje awe kama watoto wengine ambao wanatolewaga. So kutakuwa na party. Nilikuwa nimepanga party hii nifanyie Shishi Food pale, lakini ninavyoona kwa kinyongo cha Shilole anachonifanyia sasa hivi, nahamisha. Nitatafuta sehemu nyingine nifanyie kwa lengo la kumtoa mtoto wangu 40 aweze kushine, Aweze kuwa kama watoto wengine, na nitawaita mje, na pia kids watakuwepo kama wadhamini, lakini na pamoja na wadhamini wengine ambao nimewataja au sio bana, kwa ajili ya kusupport. Sasa hivi sitoi tena hela mfukoni, wapo matajiri ni kutekenya tu, unapata mserereko. Mambo ni mazuri kwa kweli,
Na ni msanii gani wa nje ya nchi ambaye unaitamani kuja kufanya naye collab?
ni wengi yani, nikisema nitaje hapa ni wengi sana, natamani nifanye nao collab. Niko natamani kufanya mpaka na wakina Rihanna, wakina nani, sijui kama nitafikia hiyo ndoto kabla sijafa kwa kweli, maanake ni wengi, ni rubwa. Lakini international msanii tayari nilishafanya naye bwana Diamond Platnumz, yule ni international. Mzee hujasaini simu. Jamani, naona tulizima jamani, msione kama eti kwamba hamna IC, tulizima kwa sababu ili muweze kupata samna.
No,
Sasa ni muda wa kupokea certificate ya mtoto. Kalima Story unakimbiliaga kwenye mambo yako ya This is the certificate. Nashukuru sana. Wangu amekuwa balozi mitaa. Kiongozi, kama zilivyo hivi ndio posho inakuwa hivi. Sasa una maana usije unanihesabu maiki zako, kila mtu na maiki yake anachukua chakake anaondoka. Sawa kiongozi wangu. Sawa. Ni wewe, ni amri yako. Kama ukiamua kuwapa 50 50, laki laki, laki mbili mbili, 30, lakini bana mimi nashukuru sana jamani eh. Nashukuru sana. Bana kesho kutwa tena ndugu yangu. Na nilite. Afu tafuta nipate mtu mmoja kwenda naye kupiga naye pale kwa David Sport.
ano, tunaweza tukapiga picha kwa nani kabla ya nani?
Yeah.
Nani? Dennis?
Dennis.
Unaweza?
Ni umeme inamfanya hivi.
Kama Baba Ruby hapa. Hicho kidude kinaitwaje?
Ndugu yangu wanajua kids wako wananitoa ushamba ndugu yangu, nashukuru.
Kinaitwa kinini hicho?
Yetu wengine level yetu ni hii. Tunakuwa kidogo kidogo, usijifanye kielele baba level eti wamekuja wa kids, waambie eti jamani, naombeni kwanza mnipe milioni 300. Wanahama, wanamtafuta kama hivyo Msechu na mtoto wake, wanampa 40,000, wanasaini ubalozi. That is.
Okay, sawa. Swali linakwenda kwa bwana Mpango.
Ndio.
Ni vigezo gani ambavyo huwa mnaangalia kabla mtu kumpa mtu brand ambassador?
Jambo la kwanza tunaloangalia, hii ni biashara. Na nafanya biashara tunaangalia kwamba tunapompa mtu ubalozi, je, na sisi tutawini? Kwa hii ni win-win situation.
Yeah.
Kwa hiyo huwa tunaangalia pia mtu ambaye tunaona kabisa tukisema kwamba huyu ni brand ambassador, watu wengi watafahamu. Watakapolifahamu duka letu watajua bidhaa tulizonazo na vitu gani vya ziada pia ambavyo tunavyo. Lakini si kana kwamba brand ambassador tulionao ni